Tunasema huwa sio vibaya kuona wasanii wawili ambao wameshirikiana kwenye kazi ya kwanza na ikafanya vizuri, lakini wawili hao kushirikiana kwenye kazi hii ya pamoja ikaonekana chemistry kati yao na huenda wakaendelea kushirikiana zaidi na kuwafurahisha mashabiki wa muziki wao. Imeweza kumtokea msanii Davido kutokea nchini Nigeria, Africa na msanii wa Marekani Chris Brown, na ukumbuke kwa mara ya kwanza mwaka 2019 Davido alimshirikisha Chris Brown kwenye single inaitwa Blow My Mind, moja kati ya kazi ambazo iliweza kufanya vizuri sana kwa hapa Africa na nje ya Africa. Na kitu kikubwa kwenye hii kazi ni vile ambavyo Davido aliweza kummiliki Chris Brown kwa kumleta kwenye maadhi ya Kiafrika. Hakuishia hapo, kipindi ambacho wawili hawa wameshirikiana kwenye hii kazi ndio kipindi ambacho pia album ya Indigo kutokea kwa Chris Brown ilikuwa inafanya vizuri sana kwa mwaka huu 2019. Album ya Indigo ilikuwa na jumla ya tracks 30, lakini mwishoni mwa mwaka huo 2019 akaja na Deluxe Edition ya album hiyo ya Indigo ambayo ilikuwa na jumla ya tracks 11 kazi, akawa amemshirikisha Davido kwenye single inaitwa Lower Body. So kwa mwaka huu 2019 tayari msanii huyu Davido pamoja na Chris Brown walikuwa wameshirikiana kwenye kazi mbili tofauti, moja ikiwa ni ya Davido Blow My Mind na nyingine ikiwa ni ya Chris Brown kutokea kwenye albamu yake ya Deluxe Edition Indigo kwenye single ya Lower Body. Chris Brown kukubali kushirikishwa na msanii huyu kutokea hapa Afrika ilionyesha kwamba anamfuatilia na anamkubali sana kwa kile ambacho anakifanya Davido kupitia muziki wake kumpa mamlaka kwenye Deluxe Edition album ya Indigo ilionyesha kwamba hawa jamaa ni zaidi ya washikaji. Sasa haijaishia hapo. Mwaka 2020 Davido alikuja na album inaitwa A Better Time, moja kati ya album iliyokuwa ni bora sana kwa mwaka huo, na till date bado inafanya vizuri kwa baadhi ya kazi ambazo amekuwa akitoa video zake. Album hii ilikuwa na jumla ya tracks 17, album ambayo ilifuatia baada ya A Good Time album iliyotoka mwaka 2019. Na kwenye hii album ya Better Time kulikuwa kuna collab kubwa za wasanii kutokea nchini Marekani kama Nicki Minaj, Young Thug, Chris Brown One More Time, Lil Baby, Nas na wasanii wengine wakubwa kutokea hapa Afrika na nje ya Afrika. Kwenye hii album ya Better Time, Davido alimvuta One More Time Chris Brown pamoja na Young Thug kwenye collab ya pamoja inaitwa Shopping Spree. Hii ni moja kati ya single ambayo imeweza kuipa mafanikio makubwa sana album hii ya A Better Time. Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii huyu Davido ameweza kuthibitisha kwamba hii leo anakuja na video ya ngoma hii, yani Davido featuring Chris Brown pamoja na Young Thug, single inaitwa Shopping Spree. Unajua tumeshazoea kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa albums zinafanya vizuri, then wanapick baadhi ya kazi tu na kuzifanyia video, unakuta album ina ngoma 13, afu kwenye album nzima ni ngoma 4 pekee ama 5 tu ama 3 ambazo zimefanywa videos. Baada ya hapo maisha yanaendelea, so anaendelea kutoa kazi zingine kabisa nje na album. But kwa Davido tumeona alikuwa akifanya hivi, kuna baadhi ya kazi baada ya Better Time album kuachia alizitoa, lakini ameona sio mbaya akiachia video ya ngoma hii ambayo kutoka kwa video yake huenda ikaipa mafanikio na uhai tena album ya Better Time, kwani ni moja kati ya kazi ambayo ni kali sana, na ukizingatia pia wasanii ambao wamewashirikisha humo ndani bado wana uhai kwenye muziki kwa nchini Marekani, Chris Brown pamoja na Young Thug. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, si mara ya kwanza kumsikia Davido akishirikiana na msanii Chris Brown kutokea State, lakini pia si mara ya kwanza kushirikiana na Young Thug kwenye kazi, kwani mwaka 2016 alimshirikisha Young Thug kwenye single inaitwa Pere, akiwa yeye pamoja na Young Thug mwenyewe and Rae Sremmurd, ili kundi ambalo linaundwa na mabrothers wawili, hawa ni ndugu, yani Swae Lee pamoja na Slim Jim. So kwa mwaka huu 2021 Davido tunaenda kumzungumzia tena upande wa collab, na kama unavyojua kabisa unaweza ukatoa kazi ikafanya vizuri sana kama audio, lakini pia ukiachia video tunaizungumzia story nyingine kabisa, kwani kazi inaenda makilomita zaidi ukiachana watu kustream, lakini pia kuna watu ambao wanapata nafasi ya kuitizama kazi hiyo. Kama unavyofahamu, kuna baadhi ya watu ambao huwa ni rahisi sana kushawishika kustream kazi, lakini pia kuna watu ambao wana access kubwa ya kuitizama kazi, so tunasema ni win-win situation, yani 50-50, unapata mashabiki katika kila angle. So kwa wapenzi wa muziki mzuri kutokea kwa Davido, kuna hii kazi inakuja hii leo mida saa 10 jioni, single inaitwa Shopping Spree, Davido featuring Chris Brown and Young Thug. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.